Kwingineko ni huko Israel ambapo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameita wanajeshi 60,000 wa akiba kwa ajili ya kujiunga na jeshi la IDF kwa ajili ya kufanya mashambulizi katika ukanda wa Gaza ili wajihakikishie wanauteka rasmi na kwa kiasi fulani mji huo wa ukanda wa Gaza. Waziri wa Ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz amethibitisha hilo na amesema kwamba ameidhinisha mpango wa kushambulia mji wa Gaza. Takribani askari wa akiba 60,000 zaidi wanatarajiwa kuitwa kwa ajili ya operesheni hiyo iliyopewa jina la Gideon's Chariot 2. Israel mpango wake ni kuona inaitwa Gaza, lakini pia wakati huu wanapanga mikakati ya namna ya kuwaondoa raia katika ukanda huo wa Gaza. Jeshi la Israel IDF limeendeleza mashambulizi katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, na hadi wakati huu zaidi ya watu 60,000 tayari wameshauawa na zaidi ya watu 150,000 wamejeruhiwa vibaya. IDF imeripoti kwamba asubuhi ya leo maagizo ya watu 60,000 yametolewa kuwaita askari wa akiba. Gazeti la Times of Israel limeandika kuwa rasimu hiyo itafanyika katika hatua kadhaa. Watu takribani 40,000 hadi 50,000 watahitajika kuripoti kwa huduma mnamo Septemba 2. Kundi linalofuata litakusanywa mnamo Novemba hadi Desemba na la tatu mnamo Februari hadi Machi mwaka 2026. Wakati huo huo, afisa mmoja wa Israel ambaye alizungumza na waandishi wa habari kwa sharti la kutotajwa jina na kunukuliwa na shirika la habari la Reuters alisema kwamba askari wengi ambao watahamishwa katika awamu hii mpya watakuwa wanajeshi wa kawaida, sio askari wa akiba. IDF iliongeza kuwa askari wa akiba 20,000 ambao tayari wameitwa watajulishwa kwamba maagizo yao ya sasa yataongezwa na kufanya jumla ya askari wa akiba wanaohudumu kufikia 130,000 ifikapo msimu huu mapema kabisa. Gazeti la Times of Israel limeripoti juu ya masuala hayo. Waziri wa Ulinzi Bwana Israel Katz mara kwa mara amekuwa akionyesha ni namna gani ambavyo wapo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya eneo la ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel limesema kuwa linawasajili askari hao wa akiba 60,000 kabla ya mpango wa mashambulizi ya ardhini katika kuteka mji wote wa Gaza. Afisa huyo ambaye hakutajwa jina lake kupitia vyombo vya habari amesema kwamba wataripoti kazini mnamo Septemba na kwamba wanajeshi wengi waliokusanywa kwa ajili ya shambulio hilo katika maeneo ya Zeitun na Jabalia na katika sehemu ya maandalizi ya mpango huo ambao waziri wa ulinzi Israel Katz aliupitisha siku ya Jumanne na utawekwa kwenye baraza la mawaziri la usalama baadaye wiki hii. Mamia kwa maelfu ya Wapalestina katika mji wa Gaza wanatarajiwa kuhamishwa na kuelekea kwenye makazi kusini mwa Gaza. Washirika wengi wa Israel wamelaani mpango huo, huku Umoja wa Mataifa na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali yakionya kwamba mashambulizi mengine na uhamisho wa watu wengi zaidi utakuwa na athari ya kutisha ya kibinadamu baada ya miezi 22 ya vita. Serikali ya Israel ilitangaza nia yake ya kuliteka eneo lote la ukanda wa Gaza baada ya mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja na Hamas juu ya kusitisha mapigano na kuachiliwa huru kwa mateka. Hapo mpango huo ulivunjika mwezi uliopita. Wapatanishi wa kikanda wanajaribu kupata makubaliano kabla ya mashambulizi kuanza na wamewasilisha pendekezo jipya la kusitisha mapigano kwa askari 60 na kuachiliwa kwa karibu nusu ya mateka 50 ambao bado wanashikiliwa huko Gaza, ambao Hamas ilisema imekubali mnamo siku ya Jumatatu. Israel bado haijawasilisha jibu rasmi, lakini maafisa wa Israel walisisitiza siku ya Jumanne kwamba hawatakubali tena makubaliano ya sehemu na kudai yale ya kina ambayo yatawafanya mateka wote waachiliwe. Ni mateka 20 pekee ambao wanaaminika kuwa wapo hai. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.